Mpeni Yesu heshima na vigelegele tena. Jamani, ungepiga tena makofi, ongeza makofi ya kutosha. Asante sana. Basi naomba nikurudishe kwenye kiti tena, utarudishwa tena baadaye. Jamani, hujapiga makofi. Na pia
Baba Askofu, watumishi wa Mungu, waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameridhia tuende kwenye hili kanisa leo hii kuabudu pamoja. Lakini Baba Askofu, nichukue nafasi hii nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa na imani kubwa na mimi na kupendekeza jina langu na kupeleka halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na hatimaye kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, Baba Askofu, niwashukuru sana hawa wananchi, hata hawa waumini wa kanisa hili. Wakati wa kura za maoni wamenipa kura nyingi. Kata ya Orkedenga wamenipa kura nyingi, kata ya Sambasha wamenipa kura nyingi, Kimnyak, Oldoto, Siwandeti, Oljoro, karibu Baba Askofu, kata zote za jimbo hili mpaka kule Oldonyo Sambu wamenipa kura nyingi, na walikuwa wanatumia jina la Lembulung. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu. Nikushukuru sana Baba Askofu kunialika kwenye hili kanisa. Kwa kweli niseme ule ukweli, sikujua kuna kanisa kubwa kama hili. Pamoja na kwamba lipo Kimnyaki kwetu, lakini sikujua kabisa. Leo nimefurahi, yaani ni kanisa kubwa, na sio kubwa tu, yenye waumini wengi wenye upendo na wametoka maeneo mbalimbali ya jimbo. Hongera sana Baba Askofu. Kama alivyosema Baba Askofu, na mimi ile tarehe 27 nitajitahidi kuja kushiriki na ninyi kwenye ibada yenu ambayo tutakuwa sina haraka. Kwa leo Baba Askofu, itabidi tu niombee ruhusa kwa waumini hao wazuri ambao leo ningependa kukaa nao mpaka saa ya mwisho ya ibada, lakini kwa bahati mbaya nina udhuru, nina kikao kingine ambacho kinanisubiri. Kwa hiyo naomba niruhusu niondoke, lakini tarehe 27 tutakuja kukaa pamoja, nitakuwa sina haraka. Wangapi wamenikumbatia? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naitwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Kama alivyosema ni daktari wa binadamu, ni wa boma la Uavi hapa Kimnyaki. Nimesoma shule ya msingi Sambasha, nikaenda sekondari ya Ilboru hapo. Baada ya hapo nikaenda nchi mbalimbali kusoma udaktari kwa Uingereza kwa muda mrefu, Marekani na maeneo mbalimbali katika dunia hii. Lakini baadaye nikamwomba Mungu, nikarudi nyumbani, nikasema ngoja nije nikae na watu wangu, sababu nakumbuka Baba Askofu siku moja kuwa kwenye darasa nasoma digrii yangu ya mwisho ile kubwa kabisa. Kwenye ile darasa mtu mweusi alikuwa ni peke yangu. Ile profesa akaniuliza, wewe nimekuangalia una sifa nyingi za usomi, una bachelor, masters nyingi, sasa hii unakuja kusoma kwa ajili gani? Nikamwambia nimekuja kusoma kwa sababu nataka kwenda kuwa sauti ya watu ambao hawana sauti. Na nataka kwenda kuwa mtu ambaye anasimama kwa wale ambao hawana nguvu, wale watu ambao ni dhaifu. The voice of the voicelessness. Ndio nilichomjibu yule profesa, na ndivyo ilivyo.
Askofu, nisipoteze muda, niwashukuru sana waumini kunipokea katika kanisa lako. Niwaombe kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, tarehe 29 tunaenda kupiga kura. Kura yako ni muhimu sana. Naenda kuangalia mustakabali ya watoto wako, familia yako na watoto wetu kwa miaka 5 ijayo. Naenda kuchagua rais wa nchi hii na viongozi wa bunge na madiwani ambao wataenda kuishi kwenye tunu za upendo, ukweli, haki na amani. Kwa hiyo ningependa na ningeomba Baba Askofu, waumini wote hawa watoke siku ile kwenda kupiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hata jirani yako muombe siku ile mtoke kwa pamoja, twendeni tukapige kura, tukampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura. Dr. Samia Suluhu Hassan mnafahamu mambo mengi alifanya katika nchi hii. Upande tu wa elimu, alitoa elimu bila ada kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita. Askofu, nitoe mfano mmoja. Nilikuwa Ujerumani mwezi wa 9 kwenye kikao kikubwa cha wawekezaji duniani. Nyumba wale wawekezaji ni wengi sana, maanake ni dunia nzima, lakini waweza kufika milioni 5 wakaongeza bilioni 4. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo kwa ndugu zanguni, kwa hayo machache nawaomba sana sana mjitokeze kwenda kumpa huyo mama kura za kutosha. Yule ni mama. Kama mnavyojua kina mama, mama yote duniani akifanikiwa, yeye anaangalia watoto wake wamekula nini. Ni kweli au sio kweli? Wamelala wapi? Wanasoma shule ipi? Huyo ndio mama anayemjua mimi. Anaangalia watoto wake akilala, watoto wangu wanaishije. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama. Anaangalia watoto wake wa Tanzania wote. Haangalii dini, haangalii chama, anaangalia Mtanzania kwamba anaishije, anapata elimu nzuri, anapata afya nzuri, watoto wanasoma vizuri, wanapata amani. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Baba Askofu, nilikuwa naomba kanisa lako tukufu, waumini hawa wajitokeze tarehe hiyo kupiga kura. Lakini kikubwa zaidi, Baba Askofu, amani. Tuombee nchi yetu amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tunahitaji amani. Tusingekuwa na amani leo tusingekaa hivi. Mfano wa pili na wa mwisho, nilikuwa Ulaya, kuna nchi inaitwa Ukraine. Nikataka kwenda kule, nilikuwa Ujerumani, sasa nataka kwenda Ukraine, ya Urusi alafu baadaye Ukraine. Lakini nikaambiwa hapana, kuna vita. Nilikuwa na mke wangu. Lakini nikaona baadaye kwenye television bomu limepigwa kubwa sana, likipigwa sasa hivi watu wote watatafuta sehemu ya kupita madirishani. Sasa mama alikuwa na mtoto wake mdogo. Baba Askofu, bomu lilipopigwa, yule mama alikuwa na mtoto wake mdogo na paka. Akanyanyua paka kukimbia. Akaacha mtoto. Alikwenda kujua kwamba aliacha mtoto baada ya kufika sehemu salama. Kwa nini? Amechanganyikiwa na ile bomu. Ndugu zangu, tusiombe vita, ni hatari sana. Na Isaac yuko wapi? Huyo ni daktari na anaitwa Isaac. Alafu Askofu, na msichana mmoja atakuja naye tarehe 27 anaitwa Yanga, yeye ni mwanasheria wa Mahakama Kuu Tanzania na amesoma sheria kwa sababu anataka kusaidia wakina mama. Sasa wa kanisa hili kuna wakina mama wananyanyaswa sana. Sasa yule binti ameamua kujitolea kusaidia kutoa msaada wa sheria bure, sababu Mungu ameshamjalia. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kanisa lako. Na mimi naomba nitoe sadaka kidogo, lakini siku ile nikija tutakuja kuangalia tutafanya nini, nichangie sadaka kidogo kwenye kanisa lako.
Jamani, makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu.
Naomba kusema hayo, nawashukuru sana kunisikiliza na Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki sasa.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, mpe jirani yako mkono, mwambie Mungu anaishi. Wangapi wanafurahi kumwona Dr. Lukumay huko wanakokwenda? Piga vita.
Ta, ta. Piga tu makofi ya kutosha. Makofi ya kutosha.